Kuna lugha ambayo kila mtu anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake anatakiwa aongee. Mtu asipoongea hiyo lugha tutamshangaa kama kweli yeye ni raia wa ufalme ule ambao watu wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo wanatoka. Nikutolee mfano mmoja. Leo ukitaka kwenda Marekani utajifunza Kiingereza. Ukitaka kwenda China utataka kuelewa Kiingereza na utakuwa uko tayari kulipa fedha ili angalau uweze kuelewa jinsi ya kuongea Kichina au jinsi ya kuongea Kiingereza, kwa sababu kila nchi ina lugha yake. Sasa inapokuja katika ufalme wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo alisema ya kwamba kila mtu anayeamini atanena kwa lugha. Hii ni alama ambayo Yesu Kristo alisema itaambatana na wale wote wanaomwamini. Sasa ina maana kila mtu anayemwamini Yesu Kristo anatakiwa anene kwa lugha, kwa sababu hii ndio lugha ya ufalme. Mtu asiponena kwa lugha, kama alivyosema, itakuwa inashangaza sana basi kuona kuwa wewe kama ni raia wa mbinguni, kwa nini hautaki au kwa nini hauoni fahari ya kunena kwa lugha kama hiyo ndio lugha ya ufalme wetu? Kwa nini sasa uone fahari kuongea Kiingereza, uone fahari kuongea Kichina, uone fahari kuongea Kifaransa, lakini usione fahari kuongea lugha ya mbinguni? Kwa hiyo nikutie moyo au nikutie wivu wewe unaomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuwa kunena kwa lugha ni lugha ya level ya juu kuliko lugha zingine zote. Ndio lugha ya mbinguni na ndiyo kila mwamini anatakiwa aitumie. Kwa hiyo nena kwa lugha kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokuwezesha.